Sikia ndugu yangu.
Ndio.
Mimi kwa mara ya kwanza mimi nimeona ladha ya dabi. Sawa? Dabi kwa upande mmoja.
Ndio.
Kila siku namdunda kama ngoma, yaani namdunda tamaniki. Leo ameshinda, wamesujudu wote pale uwanjani. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake wanaona kuwa maana kuifunga Yanga maana kama fahari. Lakini jambo la msingi, unafunga Yanga unashangilia umekuwa bingwa. Unafunga Yanga umekuwa bingwa, haujakuwa bingwa, si ndio? Hii maana yake ndio ladha ya ubingwa. Mimi nasimama kwa niaba ya wote, ya wanayanga wote. No. Kwa niaba ya Yanga wote. Tumecheza mpira, timu ndogo imemkamia timu kubwa. Baada ya kupata timu kubwa maana yake wanafurahia, si ndio maana? Hawa ndio madunduka mzee baba.
Ukubwa ni nini? Ukubwa ni nini?
Unaulizwa mwalimu.
Ukubwa ni nini?
Sikiliza, ukubwa, sikia kwanza Bigi, tuliza, tuliza.
Ukubwa ni nini?
Ukubwa ni nini?
Ukubwa ni nini? Ukubwa duniani kote unapima kwa kitu kimoja.
Ndio.
Kwanza makombe, ya pili head to head. Simba tumeku
Head to head ya nini? Simba tupo hatua ya robo fainali klabu bingwa Afrika. Simba tupo hatua ya robo fainali klabu bingwa Afrika. Simba tunashiriki kombe la Super Cup Afrika. Ni kombe ambalo wanashiriki klabu kubwa pekee, klabu ambayo inaungaunga haingii kwenye mashindano hayo. Sisi leo hii tumemfunga Yanga. Tumemfunga Yanga. Yanga ambaye anajifanya yeye anataka kutangaza ubingwa kiujanja ujanja. Tumwambie kitu kimoja, Simba inacheza mpira, Simba ina kikosi, Simba ina wachezaji wazuri, inapambana na ndio maana leo Simba ipo hatua ya robo fainali klabu bingwa Afrika. Hatujanunua, hatujaonga. Yanga anachukua ubingwa kwa mipango, tumemwambia. Ndio maana klabu bingwa huwezi kutoboa.
TV3.